Okay, tunapozungumzia ufunguo wa A umeundwa kwa kodi 7 kwa maana ya do, re, mi, fa, sol, la, ti. Ile ya 8 ndio hiyo ya kwanza ya juu yake. Sasa unapozungumzia do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, humo katikati unakutana na major kodi tatu ambazo namba 1, namba 4 na namba 5. Unakutana na minor kodi tatu ambazo namba 2, namba 3 na namba 6. Unakutana na diminished chord moja ambayo ni namba 7. Sasa nilikufundisha katika video iliyopita major chord tatu ambazo zinaunda ufunguo wa A. Nikasema ni A yenyewe ikiwa namba 1, alafu kuna D hii hapa ikiwa namba 4, alafu kuna E hii hapa ikiwa ni namba 5. Sasa leo nataka nikufundishe namba 2, namba 3 na namba 6 ambazo zimebakia zinazounda ufunguo wa A. Sasa kama hii ni namba 1, namba 2 ni hii hapa. Inakamatwa hivi. Angalia kidole chako namba 1 unakilaza kabisa kwenye freti ile ya pili. Kidole namba 2 hiki kinakamata uzi huu hapa. Huu ni uzi wa pili, freti ya tatu. Kidole namba 3 hiki hapa kinakamata uzi wa 4, freti hii. Ehe, alafu na kidole namba 4 kinakamata hapa chini yake hapa. Kwa hiyo kodi inakuwa hivi. Hii hapa inaitwa B minor chord. Hii hapa. Hii inaitwa B minor, ni namba 2 katika ufunguo wa A. Kwa hiyo hii ikiwa moja, ukisema upige namba 2 maana yake utapiga hivi. Okay, sorry. Inakuwa namna ile. Baada ya hapo namba 3. Namba 3 ni C sharp minor ambayo ni kama hii B minor lakini yenyewe unaanzia fret ya 4 hapa. 1 2 3 4. Kwa fret ya 4 ndio unaitegesha afu unatengeneza kodi the same kama ulivyotengeneza kwenye B minor, inakuwa namna hii. Kwa hiyo 1 then 2 then 3 then 4 then 5. Umeona? Kwa hiyo nimeunganisha zile major chord pamoja na minor chord. Imebaki diminished chord ambayo ni namba 7. Okay, kwa hiyo namba 1 inakuwa hivi, namba 2 itakuwa vile, namba 3 itakuwa hivi, namba 4 itakuwa ni D major ambayo ni hii, namba 5 E major ambayo ni hii. Ukitoka hapo tunatafuta namba 6 ambayo ni minor chord, inaitwa F sharp minor ambayo inakuwa hivi. Angalia ninavyoshika kidole changu namba 3 na namba 4 vimekamata nyuzi zile pale kwenye freti ya 1 2 3 4, alafu kidole namba 1 imekamata freti ya pili pale. Kwa hiyo inakuwa hivi. Hii hapa ni namba 6 ambayo ni minor chord. Kwa hiyo 1 then 2 then 3 then 4 then 5 then 6. Hii ni namba 1 mpaka namba 6. Tumebakiwa na diminished chord moja ambayo tutajifunza kesho. Baada ya hapo tunaunganisha do re mi fa sol la ti do. Baada ya hapo tunatengeneza progression ya nyimbo tofauti tofauti. Baada ya hapo unakuwa umeshazoea sasa kuweza kuzunguka mizunguko ya kwenye ufunguo wa A. Fanya mazoezi kama kuna sehemu pata kushinda, kwa maana ya namba 1, then unaenda namba 2, then unaenda namba 3, then namba 4, then namba 5, then namba 6. Kama kuna sehemu yote itakushinda basi nitafute wakati wowote, niko kwa ajili ya kukusaidia. God bless you. Bye bye.